Maandiko yanasema kwamba Mungu anapatana na Abrahamu. Yaani Mungu anafanya agano na Abraham. Kwenye kitabu cha Mwanzo 17, Mwanzo 17. Unaposoma Mwanzo 17 mstari ule wa 7, maandiko yanasema kwamba agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyako, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu wako na kuwa uzao wako baada yako. Huyo ni Mungu. Mungu anapatana na Abraham kwamba nitafanya uzao wako uwe strong, nitafanya nyumba yako iwe strong, nitafanya mali yako ewe Abrahamu ikuwe strong, nitafanya njia zako za maisha ziwe strong. My brother and my sister, ni vizuri kufanya mapatano na Mungu kuliko kufanya mapatano na shetani. Ni vizuri kufanya mapatano na Mungu kuliko kufanya mapatano na ushirikina. Huyu ni Abrahamu anafanya mapatano na Mungu akijua ni Mungu, naye Mungu anamwambia mimi sitakuacha, nitatembea na wewe, nitakaa na wewe na nita make sure kwamba nyumba yako Abrahamu na uzao wako uko strong. Kwa hiyo Mungu peke yake ndiye anaweza fanya nyumba ya mtu iwe strong. Mungu peke yake ndiye anaweza fanya njia za mtu ziwe strong. Naongea na wewe na huenda safari yako ya maisha iko weak, nyumba yako iko weak, ndoa yako iko weak, kijana yako ako weak sana. Hata mwenyewe ukiangalia kijana yako huyo ako weak, upande wa pombe, bangi, miadarati, naona ako weak sana. Anajiingiza kwa hizo vitu sana sana. Ana ile strong ule wa Mungu, ana ile strong ule wa Roho Mtakatifu. Naomba Mungu amfanye akuwe strong katika ulimwengu wa kiroho kijana wako, ili asipotee, maana ni tegemeo. Pia vile vile kuna uwezekano naongea na mtu hapa na msichana wake pia amekuwa weak sana, kubeba bebwa ovyo ovyo, date za ovyo ovyo, mipango za ovyo ovyo, amekuwa weak na hizo sana. Naomba Mungu amfanye msichana wako awe strong. Na kama wewe ni msichana mwenyewe unanitazama ama brother unanitazama, naomba tuwe strong, maana jambo la strong tutalipata katika kitabu cha Zaburi kwamba Bwana anamwambia Daudi kwamba nitakufanya uwe shujaa. Ukuwa shujaa ni mtu strong. Tuwe strong, tusije tukabebwa na spirit za umalaya. Tuwe strong, tusije tukabebwa na spirit za pombe, spirit za miadarati, spirit za kutokujijenga. Mtu wa Mungu sikiza. Nataka nikutie moyo kwamba Mungu anaweza fanya kitu kwenye maisha yako na ukaona Mungu na ukaona mkono wake. Kwa sababu Abrahamu anapatana na Mungu akimwambia sasa usiniache. Na Mungu anamwambia sitakuacha mpaka nione uzao wako uko sawa, uko strong. Nione nyumba yako iko strong. Na mataifa yote, macho yao yote itakuwa inaangalia kwa nyumba yako Abrahamu. Ina maana kwamba heshima yako nitaitoa chini mavumbini, nitaipandisha juu. Mtu wa Mungu, usikose kuomba Mungu. Mungu ni Mungu, anaweza akakuheshimisha. Mungu ni Mungu, anaweza akakubariki. Mungu ni Mungu, anaweza akatengeneza njia pasipo na njia. Mungu ni Mungu, anaweza akakuvalisha kofia mpya ya kiheshima, nguo mpya ya kiheshima, chakula kizuri cha kiheshima. Mungu ni Mungu, anaweza akakushika mkono akiona kwamba unazama na kushika mkono. Kuna watu tunahubiri, tungekuwa tunahubiri saa hii, lakini tumeshikiliwa na mkono wa Bwana. Naomba umpende Mungu na Mungu akupende zaidi, na ufanye mapatano, agano. Weka agano na Mungu kwamba sitakosa kukutolea sadaka, sitakosa kukutolea fungu la kumi kwenye maisha yangu, kwenye kazi ya mikono yangu, sitakosa kupiga chini magoti na nikuabudu, Sitakosa kwenda kanisani nikuombe. Sitakosa kufanya mapenzi yako, ewe Mungu Mwokozi. Itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu ni vizuri kupatana na Mungu kuliko kupatana na kazi za shetani. Kuna wengi wacha Mungu na wanaenda kwa uganga na uganga unawaua, na wanaenda kwa uchawi na uchawi unawaua, na wanaenda kwa ushirikina na ushirikina unawaua. Naomba usiwe mmoja wa hao watu, toka huko. Kwenu ni huku kwa Ukristo, kwenu ni huku kwa wokovu, kwenu ni huku kwa Injili, kwenu ni huku kwa sadaka na fungu la kumi, kwenu ni huku kwa kuokoka vizuri. My brother and my sister, Mungu atakusaidia na Mungu atakutetea sana. Naomba nikutie moyo tena nikwambie kwamba fanya mapatano na Mungu wako from now. Okoka na ushike pindo la Mungu. Maandiko yanasema kwamba yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 aliangalia akasema, hapana, enough is enough, nimeteseka sana 12 good years, wacha niende nikamate vazi, pindo la Yesu. Akakamata pindo la Yesu, damu zikafanya nini? Kamata Mungu ufanye agano na yeye. Kamata Mungu ufanye agano na yeye. Narudia tena, kamata Mungu ufanye agano na yeye, my brother and my sister. Naongelesha mtu ambaye yuko hapa, lakini safari yako ya maisha inayumba yumba. Safari yako ya ndoa inayumba yumba. Huenda ni your brother ni mgonjwa, huenda ni your sister ni mgonjwa, huenda ni mtu fulani hapo nyumbani ni mgonjwa sana kwenu. Mapatano yenu na Mungu iko namna gani? Nataka nikwambie kwamba the moment utapatana na Mungu huyu vizuri na muende kwa njia inayostahili, Mungu hawezi akakuacha. Mungu hawezi akakuacha hata kidogo. Mungu atakusaidia na Mungu atakutetea. Magonjwa kwa nyumba yenu itaondoka. Shida kwa nyumba yenu zitaondoka. Taabu kwa familia yenu zitaondoka. Ninakwambia nikiwa na experience, maana wale watu nimehudumia na wale watu nahudumia kwa taifa langu la Kenya na hata taifa zingine, naona Mungu akiwapa ushuhuda mkubwa, na kidogo niko na ka experience ambako Mungu amenipea mimi kuona kweli hapa naye ni Mungu ametenda. Kwa sababu huyu mama alikuwa hivi na Mungu akatenda. Huyu mzee alikuwa hivi na Mungu akatenda. Nina ushuhuda na experience. So nakwambia na experience ile nimekaa kwa wokovu kwamba huwezi kamata pindo la Yesu na ukabaki hivyo. Hakuna. Haiwezekani. Lazima kuokoe, lazima kuponye, lazima kutetee. Naomba Mungu aponye familia yenu. Kama ni laana zimetawala hapo nyumbani, kuna uwezo wa kuambia laana, sasa hatutapatana na nyinyi laana, hatutapatana na nyinyi uchawi, hatutapatana na nyinyi uganga, hatutapatana na nyinyi ushirikina. Ondokeni. Leo tunafanya agano na Mungu kama vile Abrahamu. Abrahamu anafanya agano na Mungu, na Mungu anamuinua, na Mungu anamtetea, na Mungu anamheshimisha, anakubalika, anakuwa na imani kubwa. Baba Abrahamu, mzee wa imani, mzee wa ujasiri, mzee tajiri, Baba Abrahamu wa Biblia. Mwanzo 17 mstari wa 7 inasema kwamba agano lilifanywa, kwamba ili agano linafanywa na agano hili linafanywa na Abrahamu na Mungu mwenyewe, kwamba sasa matatizo kwa Abrahamu yameisha. Mungu hawezi fanya agano na wewe na tena uendelee kuwa na matatizo na taabu na changamoto. Hapana. Lazima arahisishe mambo, lazima arahisishe vitu, lazima arahisishe shughuli za kwako. Naomba Mungu arahisishe mambo yako. Naomba Mungu arahisishe masomo ya mke, ya watoto wako. Naomba Mungu arahisishe masomo yako brother. Naomba Mungu arahisishe masomo yako dadangu. Naomba Mungu arahisishe hiyo kosi ambayo watu wenu wameenda, ama ni wewe umeenda kosi, Mungu akurahisishie tu kama vile alirahisisha mambo ya Abrahamu. Katika jina la Yesu Kristo, weka agano na Mungu, mwambie Mungu kwamba from now nitakupenda zaidi ya venye nilikuwa nakupenda. Nitaanza kutolea sadaka tofauti na venye nilikuwa nakutoleanga. Nitaanza kutolea fungu la kumi tofauti nyingi na venye nilikuwa nakutoleanga. Weka agano, Mungu akuinue. Weka agano, Mungu akutetee. Weka agano, Mungu akupeleke viwango vingine. Nataka niwakaribishe kwa ibada ambazo niko nazo, na niko na ibada pale kanisani Jumapili. Niko na ibada Jumapili hii, ibada nzuri zaidi. Unaruhusiwa kufika kama wewe ni mkaaji wa Mombasa hii. Unaruhusiwa kufika, tuombe pamoja, tushare pamoja, tushirikiane pamoja na Bwana atakubariki sana. Naomba Mungu akulinde na Mungu akubariki sana. Huenda umenitazama na uko mgonjwa, Naomba Mungu akuponye hapo nyumbani. Naomba Mungu akuponye hapo nyumbani. Naomba Mungu akuponye hapo nyumbani. Naomba Mungu akupe amani, my sister. Naomba Mungu akupe upendo. Naomba Mungu akupe, Mungu asababishe mume wako akupende. Mume wako akupende. I repeat again. Mume wako akupende. Na kama umeachwa na mke, naomba mke wako akupende katika jina la Yesu. Mke wako arudi upande wako. Muelewane na mushirikiane na mjadiliane na mfanye kazi pamoja na maendeleo pamoja katika jina la Yesu Kristo. Uko hapo hauna pesa, hauna kazi, hauna chochote. Naomba chochote chako kimepotea na kilipotea, Mungu wa mbinguni aregeshe kwa mikono yako, aregeshe kwa maisha yako, na itakuwa ni baraka sana. Bwana walinde na Bwana watetee, akuponye kifua chako kinachouma. Nasikia Roho Bwana akiniambia kwamba niombee watu na kifua, kifua chako kipone, miguu yako ipone, tumbo lako lipone, mgongo upone, macho ipone. Mungu akuondolee ndoto mbaya katika jina la Yesu Kristo. Bwana akupe amani na heshima, akusimamishe kwa mwamba usiotingizika, na shetani ashindwe kwenye maisha yako. Na kuombea Mungu mahali ulipo hapo, Bwana akuwe upande wako na usitishike na jambo lolote. Nataka tunakuambia kwamba endelea kufanya mapatano, weka agano na Mungu. Na Mungu wetu wa mbinguni hawezi akakuacha, nao usimwache Mungu kwa sababu ya changamoto. Shikilia pindo, usiachilie wokovu, usiachilie huduma, usiachilie Injili, na Bwana atakubariki sana. Ni mimi wako Ken Junior TV. Endelea kutazama vipindi vyetu na utabarikiwa sana. Karibuni kwa ibada zetu na Bwana atakubariki sana. Unaweza support pia kazi hii ya Mungu kupitia namba ambazo unaziona kwenye video zetu hapo, kuna namba hapo pia unaweza support na Bwana akakuinua sana. Karibu sana, tuombe pamoja Mombasa, Mikindani, Darajani. Amani ya Bwana iwe nawe. God bless you. Asanteni sana.